Karibu, karibu, karibu. Karibia, karibia dadangu. Nimekuona umekaribia.
Mbona unaongea na sikuoni?
Niko karibu na kuona mimi nakuona. Usijali. Nikizungumza na wewe inaonyesha niko karibu. Na muda sio mchache nitakuwa nimefika.
Sawa.
We nisubiri tu, muda sio mchache nitafika na tutatatua shida yako yote. Dadangu, nimefika sasa. Mbona niuliza sauti yangu inatokea wapi? Nishafika. Na shida yako chenye inahitaji nifike kwenye kilinge cha bahari. Kuna kitu kifaa duda ambacho nafaa niende nichukue kwa bahari, nikuje nayo. Nikirudi ndio nikueleze jinsi ambavyo tunaweza kusaidia. Tatizo zako ni kubwa sana mno, ambayo inahitaji hiyo konokono ya bahari ili tufanye miujiza kwa kusaidia. Acha mimi nikuage niondoke, nisubiri hapa muda sio mchache nitakuwa nimerejea. Dadangu, nimerudi na nimerejea kutoka baharini na nimefika. Sasa huko konokono ambao nimetoka nao kwa bahari, mizimu za bahari zimesema inafaa urudi na kuku mwekundu jogoo kwa kuifanyia sadaka, alafu ndio tutumie hiyo damu ya kuku jogoo kwa kukoga mwili yako yote, kutoa nuksi na hizo vikosi ambazo uko nayo. Sasa dadangu, kabla sijaanza tiba, taenda nyumbani, ukirudi kesho kuja na jogoo mweupe, tafute yai 6 na ukuje na kila ambacho unaweza wachia wazee kwa kubariki, itakuwa ni kwa hiari yako, kila ambacho unaweza kuja nayo. Ukishapata usaidizi, utarejea upigie wazee shukrani. Ni sawa dadangu?
Sawa.
Wewe utaenda, hii dude lako acha tuiweke hapa, ukirejea ndio tutaitumia kwa kufanya kafara.
Sawa.